Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Baada ya kimya cha muda mrefu, hatimaye siku ya leo tumeshuhudia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia kwa mwenyekiti wa baraza la usuluhishaji Tanzania, huyu si mwingine, tumeshuhudia siku ya leo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kupitia mwenyekiti wa kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF wakili Kichere Mwita Waisaka amesema kuwa suala la mchezaji wa Simba Bernard Morrison lililowasilishwa kwenye kamati hiyo halijasikilizwa kwa kuwa mchezaji huyo alituma wawakilishi. Waisaka amesema kuwa yapo mambo ambayo yanapaswa kuwakilishwa na wawakilishi, lakini kwenye suala la mambo ambalo ni la kimaadili linapaswa awepo Morrison mwenyewe ili aweze kuyajibu maswali mengine ambayo hayawezi kujibiwa na wawakilishi. Unavyoambiwa, Waisaka amesema hivi, mashtaka dhidi ya Bernard Morrison kiufupi ni kwamba mlalamikiwa hakufika mwenyewe, alitoa udhuru, ni sababu iliyofanya kamati ishindwe kusikiliza hukumu kwa kuwa alisema yupo katika klabu ya Simba. Hata hivyo alituma wawakilishi wawili ambao ni wanasheria. Hata hivyo kamati iliona kwamba ni haki mlalamikiwa mwenyewe awepo, hivyo kamati iliamua kuahirisha suala hilo. Sababu kuna maswali mengine yalipaswa yajibiwe na mchezaji mwenyewe na sio wawakilishi, hivyo wangeshindwa kujibu. Pia kamati iliarifiwa kwamba suala la Morrison limeripotiwa kwenye mahakama ya usuluhishi ya FIFA, lakini iliweka pia iliyotakiwa rufaa ni kwenye masuala ya usajili, kwenye masuala ya maamuzi ya usajili ambapo wamekatiwa rufaa na kamati ya usajili kwenye CAS. Chombo hiki kipo Uswizi. Suala lililoletwa mbele ya kamati yetu ni hili la kimaadili, isipokuwa masuala ya usajili yameripotiwa huko mbele kwenye kamati ya CAS. Amesema Morrison yupo kwenye mvutano na klabu ya Yanga kwenye msuala la mkataba wake, ambapo Yanga waajiri wake wa zamani wanaeleza kuwa alikuwa na mkataba wa miaka 2 huku yeye akidai kuwa alikuwa na kandarasi ya miezi 6. Sakata hilo lilisikilizwa TFF na aliweza kushinda kwa kile kilichoelezwa kuwa mkataba ulikuwa na mapungufu kati yake na waajiri wake, jambo lililomfanya awe huru kuchagua timu anayokwenda na akaweza kutimka kuna kujiunga katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kutokana na majibu hayo, Yanga walieleza kuwa wanakwenda CAS kukata rufaa ili kupata haki juu ya mchezaji huyo. Sasa kwa sasa kinachosubiriwa ni yale majibu ambayo Yanga waliyapata katika mahakama ya usuluhishaji wa mpira wa miguu kwa upande wa wachezaji CAS, na tulimshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara alishai kufunguka na kusema kwamba Yanga watoe majibu waliyopata FIFA na CAS kwa sababu kule tayari walishapatiwa majibu, lakini walikuwa hawajatoa majibu hayo na wanahangaika na Morrison. Hao ni kwa mujibu wa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara. Lakini siku ya leo tumeshuhudia mmoja ya mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF wakili Kichere Mwita Waisaka ameweza kuthibitisha kwamba sakata la Morrison halijasikilizwa kutokana na Morrison aliweza kumtuma mwakilishi. Vile vile tulishuhudia kwamba wawakilishi hao kuna maswali wasingeweza kuulizwa, yani wangeulizwa na wangeshindwa kuyajibu, lakini angekuwepo Morrison mwenyewe ingekuwa mzuka zaidi. Kwa upande wa Yanga tumesikia kwamba walikwenda kukata rufaa kule FIFA pamoja na CAS. Kwa hiyo wana majibu, na kama tulivyomnukuu Manara amesema kwamba Yanga watoe hayo majibu. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na mjadala huu wa mchezaji Bernard Morrison kila kukicha unaibuka, tuambie ni nini haswa kifanyike, kwa sababu tushe kumsikia mmoja ya wa mashabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, Mheshimiwa Rais mstaafu ya awamu ya 4 anayefahamika kwa jina Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kufunga na kusema kwamba Yanga waachane na Morrison, basi wamwache tu kama mchezaji, kwa sababu kama amechukuliwa basi na Yanga nao watafute mchezaji wa mwibe katika kikosi cha wanajangwani. Lakini siku ya leo tumeweza kupata matokeo kidogo na picha kidogo kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kama ulikuwa sambamba, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi sakata hili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.